Hii ni zawadi pia zile.
Yes.
Kwa sababu watu waliofanya vizuri kwenye zile tuzo, kuitwa pale mbele, kuthaminiwa mchango wao na kupewa zile tuzo, ndio zawadi zenyewe pia.
Yes.
Kuthamini ule mchango wao ule ambao wamekuwa wakionyesha kwa namna moja ama nyingine. Sasa Mr. Bilali, nilikukatisha pale, ulikuwa ukimalizia kwenye mahusiano, tukitumia neno tu mahusiano yale na umuhimu wa hizi zawadi, afu turudi huku.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Narudia tena kusema ni kwamba zawadi ni kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu binadamu yeyote anapokea na ana haki ya kupokea zawadi na ana haki pia ya kutoa zawadi. Na hizi zawadi zina namna ambavyo yanaathiri sana kisaikolojia na akili. Kwa vyovyote vile zawadi ni jambo la muhimu sana, watu wasilichukulie poa. Na leo ndo ambapo kama nimeanza kuzungumzia kwamba zawadi zina umuhimu mkubwa. Ya kwanza kabisa inatoa thamani, inamthaminisha mtu kwamba ikitokea umepewa zawadi isi na mpenzi wako, kwamba unahisi amekuthamini na unaweza ukahisi kwamba hii ndio sehemu salama, hapa ni mahali salama kwa kuendelea kuishi, sehemu nyingine nikatafute nini kingine.
Ukipewa
Kwa hiyo
unaweza mtu asiame kwa sababu anapata zawadi nini.
kwa sababu na pia inaimarisha kwa sababu pia mahusiano yana mambo mengi, migogoro mingi sometime. Kwa hiyo unapotoa zawadi ni kama unafukia fukia baadhi ya nini.
Unafukia
Muogope sana mtu anayetumia zawadi. Hawa watu sio watu wazuri sana.
Muogope mtu anatumia zawadi.
Hawa watu wawe kuachwaga inakuwa ni ngumu. Kwa sababu mtu akifikiria zawadi ya mwaka huu kanipa hii, mwakani sasa inafuata.
Kuachwa inakuwa ni ngumu sana ukiwa. Je, mwakani atanipa zawadi gani? Au zawadi gani inafuata?
Kwa hiyo utakuwa ushamwathiri kisaikolojia, anategemea expectation kwamba hapa kuna zawadi gani inafuata. Na zawadi pia ina nguvu katika swala zima la msamaha. Ndio maana utaona kwa mfano kama kuna kipindi fulani ulionaga zile drama za baadhi ya wasanii kwenye mabango, yani mtu anafika pale nimewekwa pale, inatokea pia mtu amepewa labda gari, renji namba 1, renji namba 2, sio mchezo.
Wanabandika kwenye mabango. Chukua hiyo moja mbili zawadi hizo.
Mtu anaona kabisa. Yani hata kama amekukosea vipi, lazima tu mwenyewe utaelekea kibla kwamba bwana, pia ina nguvu pia ya msamaha.
Kuna namna inaruhusu msamaha.
Kwa hiyo lakini pia issue nyingine, kwa sababu zawadi ni kumbukumbu, ni inadumisha.
Okay.
Yani ina maana utakapokuwa unatoa zawadi inaendelea kuimarisha, inafanya mahusiano yenu yawe na nguvu zaidi ya kuweza kudumu, na pia ni ulinzi pia. Zawadi ni ulinzi, kwamba ni security. Mtu mwingine akiingia na kwa huyu mwenyewe hata zawadi yenyewe hana, zawadi yake yeye kasiviua tu hivi vidogo vidogo hivi vanyuke.
Zawadi ni ulinzi.
Zawadi ni ulinzi kwa sababu unaona huyu bwana nitamharibu, nitamchukiza mtu wangu, nikimsaliti nitakuwa sipati zawadi. Unaona? Lakini pia zawadi pia ni pongezi. Bwana, tumekaa almost anniversary mwaka mmoja. Nakupa zawadi hii kwa kuwa tumeishi vizuri kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mnaweza mkaenda kutoana out. Kuna watu wanafanya hizo sherehe. Kuna watu kiukweli wana hivi vitu wanavifanya na vinawapa matunda makubwa sana.
Okay. Umezungumza kwa hiyo mahusiano hii na kwenye hizi kazi na nini hizi zinakuwa zina apply pia.
Kwenye kazi sasa pia ni zaidi. Mfano huwa mimi nashauri kipindi kama hiki, haswa wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, lazima wahakikishe, yani sio swala la kusema kwamba ni hiari, ni lazima achukue staff wake awapeleke sehemu wakapata together, na kule kule hakikishe kwamba wale wote watakaokuwa wamewapeleka outing kule ni zawadi.
Zawadi.
Lakini baada ya pale achague sasa yule mchapakazi, sijui yani kuna category mbalimbali, nidhamu.
Bwana huyu ana nidhamu.
Yani utakapompa zawadi kule utamwasili sana kisaikolojia yule mtu.
Yaani huyu mfanyakazi anaathirika kisaikolojia.
Akirudi, yani akirudi nakwambia, yani kama mapato yalikuwa labda ni milioni kadhaa zinaongezeka, amini ninachokwambia.
Kwa mfano kama wewe Lupokela ndio nilikuwa niko down hivi.
Itapambana yani upige ua usiku na mchana kuhakikisha kwamba mwakani unafanya zaidi, na utaona huyu bosi huyu hata kama nilikuwa namchukia, ila huyu jamaa mtu sana yani. Wenyewe mtakaa pale mtakuwa mnamzungumzia kwa positive way, na vile vile kampuni itaendelea kupata mafanikio makubwa. Haiwezi kufa kwa staili hii, kwa sababu zawadi utakapowapa watu watashukuru. Wakishashukuru wanakuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana wewe mahusiano kati yako wewe na wafanyakazi wako watakuwa ni mazuri, na utahamasisha pia hawa wafanyakazi watakuwa na mahusiano vizuri na customer, hata kuwa na hasira. Unajua vitu vingine hata kama mishahara imechelewa, tunaelewa changamoto kama hizo.
Kwa hiyo.